Aleku, vipi hali zenu jamani? Watanzania, kwanza punguzeni sauti, nataka tuongee mimi na nyie kijitu kizima. Sasa usiwashe simu kama kuna mkweo na kuna watoto, punguza sauti, sababu nitaka niongee lugha za kijitu kizima. Hivi nitaka nikuulizeni swali, maana mimi mwenzenu enzi hizo nilipokuwa katika mahusiano, enzi hizo nilipokuwa kwenye ndoa yangu moja hiyo bwana, hiyo ndoa bwana, mimi niliachaga kujamba. Si mnajua nyewe mbele ya mwanamume mimi sijambi. Yaani Watanzania mimi na mdomo nilionao huu mnaoniona nao, huu mdomo mnaoniona nao Easter huu. Basi kama mnaweza kuamini mie mbele ya mwanaume sijambi. Yaani sijambi. Yaani mmeacha kujamba kwa sababu gani? Nilipokuwa kwenye ndoa akijichanganya nitakwambia ni ex gani. Maana ana tabia, mimi nikileta story wao wanakuja wanajishtukizia. Akijishtukizia akajichanganya akaja akanitumia message, mimi nakuja namtaja jina. Sasa hivi naombeni maex wangu mnyamaze tu. Nikiongea story kausha. Kwani nani atajua kama ni wewe? Kwani nani atajua kama ni wewe? Wewe kausha, kaa kimya, meza mate ya uchungu useme kumbe Sharifa ile mambo alimuuma. Mimi mwenzenu nilikuja nikaa kwenye ndoa yangu moja. Sio mahusiano ya nje. Sio mahusiano toka nilipokuwa mjane, hiyo ilikuwa ndoa sasa hiyo. Watanzania, kuna ndoa moja mie katika nilizoolewa. Maana watu wanaulizana sana, Sharifa umeolewa ndoa ngapi? Mwenye kuna siku nitaweka wazi ndoa niliolewa ngapi. Jamani, kuna ndoa yangu moja hiyo niliachika kwa sababu ya kujamba. Watanzania. Watanzania, nikaja nikala kiapo sitakuja tena kuja kujamba mbele ya mwanaume. Sasa siku hiyo nakupeni mkasa, akijichanganya si nitakuja kumtaja, akae tu kimya, ajue kaichi kitu kilinikera. Basi mume wangu yuko kazini, karudi kazini, nishamwekea chakula juu ya meza. Nimemwekea chakula juu ya meza, mume wangu kakaa juu ya meza anakula. Sasa mimi natoka zangu jikoni na kwenda zangu sebleni. Sasa kukaribia ile sehemu ambayo mume wangu kakaa wa Tanzania, nikaachia ule ushuzi kama vile ukifungua mlango. Unajua ushuzi wa vile? Sio, kishuzi kikadisapia. Yaani nilikuwa nimevaa kidira mpaka kile kidira kikapeperuka hivi. Basi ule mume wangu akapiga, hi! Vipi? Nikamwambia kuna nini? Patapatikana hapo? Nikamwambia hapa pana sildi. Kama masihara tu, kama masihara. Hapa pana sildi, lakini ukijipanga patapatikana. Yaani nikafanya kama joke, kama joke tu wa Tanzania. Baba, wa Tanzania hamkuwepo, lakini malaika wenu walikuwepo. Siku ya tatu yake toka nimeachia ule ushuzi, alikuwa ananisifia tu ndani. Kila kikaa, kifaa hichi, kifaa hichi, kama sijakujengea mie wewe ntembwa. Sijajua kama anaandaa mazingira hapo. Alikuwa anaandaa mazingira huyo. Siku ya tatu nasikia nje naitwa, nagongewa, shemegi, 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 shemegi. Nafungua mlango nakutakia ST. Unakijua kile kia ST kigari kile kidubwana hivi kiduchu kama kiberenge cheusi kimewekwa ua jekundu, kinani nimekuja kutunzwa mie. Kile kijambo lilichojamba kile mpaka dira likapeperuka. Kumbe yule jamaa alipata hisia bwana. Aliposema vipi patapatikana hapo, mume wangu alikuwa wa ndoa, vipi patapatikana hapo? Nikamwambia hapa mzee pana sildi. Kumbe jamaa kaandaa mazingira wa Tanzania. Nikatunzwa ST. Kuiona ST kile kimekuwa na shada la maua bibi, nikakipiga picha nikakiposti Facebook. Wanaonifuatilia Facebook wapo hapa kwenye Insta yangu wanakikumbuka hicho kile kiberenge. Kikapigwa, nikakipiga picha pale nikakirusha Facebook, nimetunzwa gari na mume wangu. Nikasherekea ile gari pale wa Tanzania. Nikasherekea ile gari nililetewa na shemegi. Mume wangu alikuwa bado yuko kazini. Kufika saa 2 usiku mume wangu anarudi kazini. Mimi nikaenda nikaoga. Nikaenda nikajipiga maudi, nikakolea, nikasema leo kile kigari kitajipa, atajua sasa ile pesa yake hajaitupa ule jamaa. Hapa enzi hizo IST Bongo ndo kwanza zinaingia, afu kilikuwa kidugu hivi cheusi. Nafika ndani, mume wangu ananiambia nimekutunza kile kidubwana. Haya, umenitunza kwa nini? Mume wangu alikuwa huyo ex sasa hivi. Ile sauti ile imenichanganya kweli kweli.
Yaani mimi ndo ugonjwa wangu ule. Ilipotoka sauti. Hey. Yani alafu tena ulikuja kama unafunga mlango wa gesti. Alafu nikakiona kidira kimepeperuka hivi. Ulinikosha, ananisifia mimi namwangalia tu. Akaniambia sasa njoo kae hapa nikupakate. Mimi pale nilipo naambia usinitanie. Usinitanie baba, usinitanie. Uko serious ama unafanya joki kama ya siku ile? Ananiambia bwana mimi sifanyi joki. Sehemu iliyotoka ile sauti mimi naihitaji. Watanzania ndo siku hiyo nikaachwa. Yaani nilipotoka hapo, hey, ndo niliachwa. Kuna ndoa moja niliachiwa hilo. Hilo tu. Nikampiga funguo yake ya uso, nikamwambia chukua funguo yako hii hapa. Nilimtukana, mnanijua tena nikishapanda hasira, huwaga sichaguagi matusi. Nilimwaga matusi kama muepo. Kampiga ile funguo yake ya ST ya kichwa. Pum, nikatoka. Mwambie afu nikamalizia kuma mamayo kama kawaida yangu. Kuma mamayo. Uyompa leo hajaniona tena. Basi mkala kiapo mie tena kujamba mbele ya mwanaume. Hey. Yaani mimi niko chumbani kwangu, alhamdulillah pia. Mbele ya mwanamume mie sijambi hata uniweke bunduki. Kilinitoki nilikuwa sasa hivi mbona ningekuwa marinda sina, ningefumuliwa Ikweta yote ile. Mpa mngeuona ule mkanda wa Ikweta. Fanya masihara ningemchekea. Unafanya masihara Mpemba kwa ile sehemu. Mpemba mnyime kula, lakini usije ukamjambia mbele. Yaani ukaja ukamjambia mbele yako. Hivi Mpemba umjambie mbele? Usije ukaja ukaolewa na mume wa Kipemba, halafu ukaja ukafanya masihara ukamjambia. Mtakuja kunishukuru nyinyi, mtakuja kunikumbuka nyinyi. Yaani mwanamme akiwa umeolewa na mume wa Kipemba, basi katafute sehemu kajambe. Usije ukafanya masihara ukaja ukaatia shuzi ukaona this is funny. Let me do it. Pia ndugu yangu utafumuliwa marinda.